Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola na nilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tupo Mlima Sita hapa na wanafunzi, naomba jitambulishe kisha nitamuuliza maswali.
Kwa majina naitwa Yusufu Majidi.
Mwanaye Mtume Hazrat Ibrahim alipofariki siku ile jua lilipatwa na masahaba walifikiria kwamba jua lilipatwa kwa sababu ya kufariki kwa mtoto wa Mtume. Mtume alisemaje juu ya hilo?
Mtume alisema kwamba kupatwa kwa jua na mwezi ni kanuni na maumbile ya Mwenyezi Mungu, hivyo haihusiani na mahusiano ya mauti au uhai wa mtu yeyote.
Katika Islamu ni nani hupaswa kutoa zaka?
Ni tajiri aliyefikia kiwango au kupita kiwango anaruhusiwa kutoa zaka.
Kwa sababu gani kila Muislamu tajiri anaagizwa na Mungu kwamba atoe zaka kila mwaka?
Zaka hupelekwa kwa maskini ambao watumikia matajiri na hupewa walemavu na wasiojiweza,
Ni nani hasa anawajibika kukusanya zaka za kuwapa maskini?
halifa au serikali.
Mtume Muhammad alijitolea kwa ajili ya nani?
Alijitolea kwa ajili ya Allah mtukufu na manufaa ya watu na si manufaa yake.
Kamilisha sentensi ifuatayo. Kazi njema ni zile zenye.
Kazi njema zile zenye kudumu, hivyo uanzapo kupata wema mdumu nao daima.
Nini maana ya kurubani?
Kubani kujitolea.
Mtume Muhammad alifanya kurubani ya muda gani?
Mtume Muhammad alifanya kurbani kwa ajili ya ukweli wa kudumu na maendeleo ya kudumu.
Nini maana ya kurubani ya matamanio?
Kufuta matamanio kwa ajili ya Allah.
Nini maana ya kurubani ya jazba?
Kuacha jazba dhidi ya Allah.
Kurubani ya ndugu na jamaa ni nini?
Kuachana nao na kwa ajili ya Allah.
Kurubani ya heshima ni nini?
Kuvumilia fadhila kwa ajili ya Allah na kuacha fursa ya kuheshimika.
Aina ngapi za kurubani au aina ngapi za kujitolea zimeandikwa katika kitabu cha Hisani kwa Binadamu?
Zilizopungua 13.
Toa mfano wa kurubani ya matamanio aliyofanya Mtume Muhammad.
Kumuoa mwanamke mwenye umri wa miaka 40 katika ujana wake,
Utuambie sababu angalau moja kwa nini Mtume Muhammad alioa mke mwenye umri mkubwa wakati alikuwa kijana.
ili yule mke asipoteze muda wake, apate wakati zaidi wa kuhudumia viumbe vya Mungu.
Ni nani aliyekuwa akimfikishia Mtume Muhammad habari za njama na makafiri wakifanya huko Maka?
Hazrat Abbas.
Hazrat Abbas alipokuwa anamfikishia Mtume habari za njama na makafiri, je, wakati ule alikuwa Muislamu?
Hapana, alikuwa alisilimu baadaye.
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia imani jito ya yakola upendo wino huenea daima chatutenda kukusifu dele notendenda kukunadi Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene Ngani waikutiochela wala ngatiochela mtokwiche mnope ewe Mnungu jwetu. Mungu yu mmoja asiyemshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.